Kufuatia hotuba hiyo ya Rais, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alichukua hatua za kuwasimamisha kazi watendaji wakuu wa maabara na kuanzisha uchunguzi. Of course, tangu siku hiyo imekuwa shida sana ya upimaji na upatikanaji wa takwimu kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini. Mtakumbuka hii ni zaidi ya wiki mbili. Katika kukabiliana na mlipuko wowote wa ugonjwa unaoambukiza, silaha ya kwanza ya kuwezesha kupanga mikakati na mipango ya kudhibiti kusambaa ni upatikanaji wa takwimu, data. Bila takwimu, ndugu zangu wa Tanzania, ni vigumu kudhibiti usambaaji wa mlipuko na kutathmini ukubwa wa tatizo. Miezi miwili ya kuingia na kuanza kusambaa kwa virusi vya corona imesababisha taharuki kubwa. Ni vigumu hata hivyo kuweza kufanya uchambuzi wowote, kwani takwimu rasmi ambazo zinastahili kutolewa na serikali hazijatolewa kwa muda wa zaidi ya wiki mbili sasa. Sasa takwimu ninazozungumzia hapa ni za idadi ya waliopimwa, walioathirika, waliofariki na waliopona. Sasa lakini tunaona watu wanaendelea kuugua. Yawezekana wasiwe kwenye mahospitali anakuzungumza bwana mkubwa, lakini watu wanaendelea kuugua kwa njia tofauti, wanakufa, mazishi yanaendelea na takwimu hakuna. Kibaya zaidi ni kwamba takwimu hizi zilisitishwa ghafla kwa maagizo ya kisiasa ambayo ukiyatazama kwa jicho la tatu utagundua kuna shabaha yake ni kulazimisha wataalamu watengeneze taarifa zinazovutia watawala. Yaani tunaamini katika kujidanganya. Upungufu huu ambao wengi tunaamini ni wa makusudi na wenye kulenga kuipunguzia serikali shutuma za kuchelewa au kwa uzembe kujishughulisha na maandalizi ya kisayansi kukabiliana na janga la corona, yanasababisha ombwe kubwa linalozua taharuki na mkanganyiko miongoni mwa jamii. Huu ndio ukweli ambao lazima tuuzungumze. Yawezekana kuzungumza ukweli wa namna hii ukawa tunahatarisha baadhi pengine hata maisha yetu, lakini tunafika mahali tunalazimika tubebe tu msalaba huu, tuseme tu ukweli, tuendelee kuishi kwa huruma ya Mungu. Sasa ndio maana jamii imekuwa ikijisambazia yenyewe taarifa zinazotokana na vyanzo visivyo rasmi, ambazo pengine taarifa zinatoka kwa baadhi ya wagonjwa wenyewe, pengine idadi ya vifo ambavyo vinatukabili katika jamii. Tunaona ghafla tunazika sana tofauti, tunazika majira ya usiku, tunazika katika mazingira ambayo sio rafiki. Sasa ni ukweli, serikali isiposema, wananchi wenyewe wataona na watasema, na pengine zaidi sasa wanapoona kwamba serikali haisemi, serikali inatuambia mambo ni salama, tunaona tunazika watu wetu, watu wengine watabumba macho, watafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme tu ukweli, umuhimu wa takwimu hauwezi kuepukika. Ndugu zangu wa Tanzania, mazingira ya kijamii sasa yanatuaminisha kuwa serikali inaelekea kuzidiwa nguvu na kasi ya kuenea kwa maambukizi haya, kwamba kupuuza kwa mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli na serikali yake maelekezo ya Shirika la Afya Duniani, lakini WHO, World Health Organization, ya namna bora zaidi ya kisayansi kukabiliana na janga hili, Kupuuza huku kwa serikali yetu imekuwa linapuuza, ikiambiwa na mambo ya kufanya pengine hatuyathamini sana. Mazingira haya yamesababisha changamoto na taharuki nyingi kwa wananchi na taifa. Kumekuwa na changamoto, Watanzania wenzangu, na ninyi ni mashahidi, ya kuongezeka kwa vifo vilivyotokana na kupimwa ama visivyopimwa. Kumekuwa na changamoto ya kuenea kwa kasi kwa maambukizi. Kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa mavazi ya kuwalinda madaktari na wauguzi na maambukizi, yaani hizi zinaitwa personal protective equipment, PPE. Kumekuwa na changamoto za kufungwa kwa mipaka ya nchi zetu, ya taifa letu na mataifa ya jirani. Tumeona hili limetokea kwa Kenya, hili limetokea Rwanda, hili limetokea Zambia, lakini serikali yetu haijatupa taarifa ambayo ni rasmi. Sisi tunaiona hii Kama ni changamoto kubwa. Kuna athari nyingi zinazosababishwa na COVID-19. Watanzania wenzangu, hususan za kiuchumi. Tunaambiwa uchumi wetu ni uko imara. Serikali imetuambia uchumi wetu uko imara sana. Hata leo Mheshimiwa Rais amerudia. Sikia waziri wa fedha bungeni majuzi hapa anazungumza jambo hilo. Lakini japo janga hili limedumu kwa muda mfupi, athari zake kiuchumi ni kubwa sana. Ni bahati mbaya sana kuwa pamoja na kulishauri bunge kuitaka serikali kuwasilisha rasmi taarifa ya utafiti kuhusu madhara ya COVID-19 kwa uchumi wa nchi yetu, jambo hili halikufanyika. Japo halikufanyika ndani ya bunge, natambua kwamba limefanyika ndani ya serikali. Tunaitaka serikali ile taarifa ya wataalamu wenu, taarifa ya wataalamu wa serikali ambao wamefanya utafiti kuhusu athari za kiuchumi kutokana na jangwa la corona, msizifanye hodhi yenu ndani ya serikali. Toeni kwa umma, umma ufahamu. Niliwaomba mlilete bungeni, hamkupeleka bungeni. Matokeo yake mimi nikasulubiwa kwa matusi na kashfa nyingi, lakini natambua mnayo taarifa ya wataalamu wenu ambayo mmeipata mwezi huu wa 5, inazungumza maeneo kadha wa kadha yaliyoathirika, na kuna maeneo mengine vile vile kwamba hao wataalamu kwa msingi ule ule wa kuogopa wanaweza vile vile wasiwaambie ukweli unaostahili ambao sisi huku mtaani tunaishi nao. Ukweli ni kuwa sekta kadhaa zenye mchango mkubwa kwenye pato la taifa zimeathirika vibaya. Hizi ni pamoja na utalii na ukarimu, usafirishaji na maghala, fedha na bima, biashara za ndani na uuzaji na uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, ujenzi na uchukuzi, na hata kilimo ikishirikisha uvuvi. Sekta hizi, ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na ile value chain yake, na wanasema mlolongo wake wa thamani, unachangia asilimia 65, asilimia 65 ya pato la taifa GDP. Hizi sekta nilizozitaja zinachangia mchango mkubwa sana na kuzalisha zaidi ya asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Foreign exchange generation. Sekta za utalii, usafirishaji, uuzaji mazao nchi za nje, uuzaji huduma nchi za nje. Hizi ni sekta ambazo ni roho ya uchumi wetu wa kuzalisha fedha za kigeni, yani foreign exchange, pamoja vile vile na pato pana la taifa. Sasa kuporomoka huku kutasumbua sana utekelezaji wa bajeti ya serikali na hivyo kukwamisha mipango mingi ya taifa na hata uchumi wa kaya moja moja. Sasa Chadema tunaendelea kushauri nini? Kama nilivyosema, tumeshauri mara nyingi. Sasa si lazima ushauri wetu upokelewe katika ujumla wake, lakini wanaohusika basi watafakari. Lakini ushauri unaotuhusu sisi wa kujilinda tutaufanya na tutaendelea kuufanya hivyo. Ni wajibu wetu, ndugu wa Tanzania, kuendelea kushauri. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Tuishauri serikali isione aibu kushirikisha wadau wengine kupata muafaka na nguvu ya pamoja kwenye vita hii. Serikali isihodhi janga hili, kwani linahitaji nguvu na mshikamano wa pamoja, kwani ni swala kwa kweli, yani nguvu ya pamoja mimi naisisitiza sana. Siombi kazi serikalini wala siombi uteuzi serikalini, lakini natamani kwamba kila mmoja na kila Mtanzania au taasisi ya binafsi, ya umma, shirika la dini, wenye mawazo ya kijinga, wenye mawazo ya kiwerevu, hebu tukae pamoja, tulione ni jambo la pamoja. Hiyo ndio jambo kuu ambalo sisi tunalisisitiza sana na hatutasita. Na hata Mheshimiwa Rais nimezungumza naye mimi kwenye simu, nilimwambia Mheshimiwa Rais, tafadhali shirikisha jamii pana ya Watanzania ili jambo tulibebe wote. Huu ni msiba na msiba haachiwi mtu mmoja. Kwa nia njema kabisa, kwa nia njema. Tunasisitiza tena umuhimu wa utengemano na ushirika na mataifa mengine ya Afrika Mashariki, SADC, African Union, pamoja na nchi nyingine zilizo washirika wetu wa maendeleo. Tunashauri kipekee ushirikishwaji wa marais wetu wastaafu ili wamsaidie rais wetu ambaye kwa kweli tayari anabeba mzigo mzito wa serikali yake, na serikali yake ina mambo mengi inahitaji kupata msaada. Sijaomba amchague mtu wa Chadema, nimesema marais wetu wastaafu. Kuna mzee wetu Mkapa, sijamsikia karibuni. Kuna mzee wetu Kikwete, sijamsikia karibuni. Hawa ni viongozi wetu wastaafu.
Hawa wanaweza wakakimbiana huko, rais wetu akaendelea na mambo yake mengine mengi ambayo anayo, lakini hawa wamsaidie huku nyuma. Sisiombi mimi uteuzi, nimenarudia tena, lakini wako watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya serikali, wengine ni wastaafu, wengine wako nje ya serikali. Hawa watu basi, hebu waekeni basi sawasawa muweze kuongoza kuendeleza mapambano dhidi ya corona. Sasa serikali ione uwezekano wa kutunga, na hii nalirudia nikijua kabisa kwamba tumebakiza siku chache kumaliza bunge la 11, lakini mimi nalisema kama Mtanzania, likipuuzwa sawa, litakutwa kwenye vitabu vya historia ya kiongozi wa upinzani alisema, mwenyekiti wa Chadema alisema, kamati kuu ya Chadema ilisema, na wanachama wa Chadema wamesema. Serikali kuu ione uwezekano wa kutunga kwa haraka sheria ya bunge itakayosimamia utekelezaji bora wa vita dhidi ya corona. Hii itatuepusha maelekezo mbalimbali yasiyo rasmi ambayo sasa yanatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali. Kila mmoja anatoka kwenye mkoa wake, kwenye wilaya yake, anatoa maelekezo yake mpaka bwana mkuu wetu of course yule ni rais lazima aseme. Lakini sasa hebu tupate basi mwongozo ambao utatuguide kama taifa. Tunadhani kuwa si busara sisi kama taifa kushambulia na kubeza washirika wetu wa maendeleo, bali tunapaswa kurejesha kwa nguvu na umakini uhusiano wetu na washirika wetu wote, badala ya kuwaona kama maadui na kuwaita majina ya kebei, huku bado tunaomba na kupokea misaada kutoka kwao. Na hili nilifafanue. Waheshimiwa viongozi wenzangu, tumekuwa na tabia ya kuita watu mabeberu. Mnaweza mkaona ni jambo jepesi, lakini lazima tufikirie sana. Tuna washirika wengi wa maendeleo ambao wanasaidia mambo mengi Tanzania, mataifa makubwa, hasa mataifa magharibi. Hawa watu wana balozi zao hapa, wana watu wao, kila linalozungumzwa wanalisikia. Alafu tunakwenda kwao kuwaomba misaada mbalimbali, hiyo na wamekuwa wanatoa na mingine hawatoi, hiyo ni jukumu lao. Lakini hawa watu tunawabeza, tunawaita mabeberu, wana nia mbaya na Tanzania, tuna wivu na Tanzania, tunaona kama Tanzania ina tunu ya kipekee kabisa huku duniani ya kuonewa wivu na mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa. Sawa, sisi tuna sovereignty yetu, tuna uhuru wetu wa ndani, lazima tuulinde, lazima tuutetee, lakini tunaweza kuulinda na kuutetea bila kuwatukana wenzetu, kuanza kuita mabeberu, wanyonyaji, wanawivu na sisi. Hizi lugha sio diplomasia ambayo Tanzania imezoea kuishi nayo. Rasilimali fedha na utaalamu ni muhimu katika vita hii. Vita hii ina gharama. Wataalamu katika masuala ya fedha washirikishwe ili wasaidiane na viongozi waliopo serikalini kuweka msukumo mkubwa zaidi. Tunatambua juhudi kadhaa zinazofanywa sasa na serikali chini ya waziri wa fedha kuzifikia taasisi hizi kama World Bank, kama IMF. Hata hivyo, vita hii inahitaji wigo mpana kuliko wa serikali peke yake. Waziri wa fedha na walioko serikalini wana majukumu mengi kama ambavyo nimesema. Waziri wa fedha leo afikirie corona, waziri wa fedha afikirie bajeti nzima ya serikali yote, afikirie kodi za wananchi. Kwa kweli lazima huyu mtu atazidiwa. Kwa hiyo lazima tuweze kuunda system ama machineries ambazo zinaweza zikafanya kazi kwa kusaidiana na serikali bila kukwamisha shughuli nyingine za serikali. Tukiwategemea hawa wa serikali, wakichelewa tutawalaumu, kumbe pengine wangeruhusu wasaidiwe, mambo haya yangeweza kuwa rahisi zaidi. Viongozi wa staff wakiwemo magavana wa benki kuu na watendaji makini na wazoefu wa zamani katika Wizara ya Fedha wanaweza kuisaidia serikali sana katika kama hatutaendekeza ubinafsi, chuki na visasi. Kwa sababu pengine tukianza kutawaliwa kwamba walioondoka ni wao, sio sisi tena, sisi ndio tuna madaraka. Sasa hizo ni ubinafsi, chuki na visasi. Wakati wote tukumbuke watu wetu wanakufa kwa kukosekana msukumo wa kutosha. Tunaendelea kushauri mkakati makini wa kufanya mashauriano jamani, na mashirika ya fedha duniani. Tumeona World Bank na International Monetary Fund wanatoa fedha mbalimbali kwa watu na mataifa mbalimbali. Kuna mashirika vile vile yanayosaidia masuala haya ya masuala yanayohusiana na mambo ya afya, kama Center for Disease Control, Global Fund na mengine yanayoweza kutusaidia kuipunguzia serikali yetu mzigo huu. Serikali tayari ina commitment nyingi, ina upungufu wa fedha za kuendesha shughuli zake, kuendesha shughuli na huduma za kijamii. Sasa katika mazingira kama hayo ambako serikali haiko, yani inahitaji msukumo. Sasa kama kuna chano, rais huko nyuma alizungumza habari ya kuwaomba wenzetu wafikirie kupunguza madeni. Hili ni jambo jema, sisi tunalipongeza, lakini msukumo basi upelekwe kwa kasi, kwa sababu hizo fedha tunazihitaji leo kuliko kesho. Tunahitaji sana leo ili mipango mingi ya serikali isikwame na maisha ya watu wetu vile vile yaweze kuwa salama. Watanzania wenzangu, uhusiano wetu na shirika la afya duniani, yani World Health Organization, unatia shaka. Hawa ni wadau muhimu katika vita hii. Sisi si kisiwa. Nasisitiza, hatupaswi kuwakwepa wala kuwabeza. Hata kama kuna mambo haturidhiki nayo, lugha tunayotumia kujadili lazima ifanane na ilingane na ustaarabu wetu uliotukuka miaka mingi na aina diplomasia inayotupa heshima katika dunia ya watu wastaarabu. Tumeze viburi vyetu, tutafute amani kwa kuheshimu maelekezo na itifaki za WHO. Labda katika kufafanua hili, wapendwa wa Tanzania wenzangu, WHO ni mojawapo ya mashirika ya Umoja wa Mataifa. Sisi ni memba wa Umoja wa Mataifa. Milipuko yote huku duniani inapokuwa inaanza, watu ambao wanaratibu mambo yote ya kiafya dunia nzima ni WHO. Hawa watu ni sehemu yetu na sisi ni sehemu ya WHO. Sisi ni members wa WHO. Hili ni shirika tanzu la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kama sisi tuna kiburi cha kujitenga na Umoja wa Mataifa, tufanye kiburi cha kutengana na WHO. Sasa hili ndio jambo ambalo mimi binafsi nalisisitiza sana. Tuna umuhimu sana wa kujenga mahusiano haya. Tunasisitiza na tunaendelea kusisitiza serikali yetu iweke kwa haraka sana mkakati wa makusudi wa kuwakinga wapiganaji wetu walio mstari wa mbele, tukimaanisha madaktari, wauguzi na wahudumu wote katika huduma za afya. Hospitali, nimesema mwanzoni, wa hospitali zote jamani, tusibaguane katika hili, za binafsi na hata za umma. Tusiwalaumu wapambanaji walio mstari wa mbele, bali tuwatie moyo na kuwaongezea motisha na vitendea kazi ambavyo vitafanya maisha yao na familia zao kuwa salama. Serikali ifanye mawasiliano ya haraka na nchi rafiki ikiwemo Cuba. Cuba ni nchi ambayo imekuwa inatoa misaada mingi tu.
Misaada mingi sana. Na Cuba ni marafiki zetu wa miaka mingi. Watu kama hawa wanaweza wakawa msaada mkubwa sana kwa sababu mpaka leo kwa mujibu wa taarifa rasmi tuna kituo kimoja cha upimaji Dar es Salaam, kituo ambacho vile vile tuna hofu, hatuna uhakika, hatujaambiwa taarifa rasmi, tunaambiwa kina walakini katika upimaji na matokeo yake. Sasa tunafanyaje nchi ya watu milioni 58? Ili basi tusigambo, yani tusifanye kamari na maisha yetu ya watoto wetu na ndugu zetu. Tusione aibu kuomba msaada kutoka Cuba. Afrika Kusini wameomba msaada kutoka Cuba. Italy wameomba msaada kutoka Cuba. Mataifa yanategemeana na yanasaidiana katika vita hivi. Tusione haya kwenda kwa wenzetu basi wa Cuba ambao ni marafiki wetu wa muda mrefu tangu tunatafuta uhuru wa nchi yetu na wamesaidia nchi nyingi za Afrika, basi tuweze kuona kwamba wanakuja kutusaidia. Serikali ifanye mawasiliano ya haraka kabisa na hizi nchi, iweze mara moja kuongeza kasi ya nguvu ya pamoja na ya kimataifa ya kupambana na janga hili. Watanzania wenzangu, tunaendelea kusisitiza kuwepo kwa mpango wa wazi na wa salama wa mazishi yenye staha kwa wenzetu wanaopoteza maisha na kutangulia mbele ya haki. Rais wetu amelizungumza hili katika hotuba yake kule Chato kanisani leo. Na akaongea jambo moja ambalo mimi limenishtua kidogo aliposema kwamba watu wanakufa huko tunawapima corona. Tunawapima kazi gani watu wameshakufa? Na ni kweli nina uzoefu kwamba hospitali zetu zimeelekezwa na serikali zisipime watu wanaokufa. Sasa mimi na imani na kwa ujinga wangu najua kwamba watu wanaokufa wanapimwa ili kama walikuwa wana ugonjwa huo, hata yawezekana amekufa kwa ajali, lakini akafikishwa hospitali akapimwa corona. Si kwamba una shida na marehemu, una shida na wale ambao watamhudumia marehemu. Kwa hiyo kumpima huyu na ukajua majibu yake, unaweza kutoa tahadhari basi kwa wale familia na ndugu wanapokwenda kumzika mtu wao, wachukue tahadhari kwa kiwango kipi. Sasa taarifa za kitaalamu zinatuambia kwamba hata marehemu wanaambukiza bado, wanaambukiza virusi vya corona. Na hakika ndio sababu shirika la afya duniani WHO lilisisitiza umuhimu wa kupima hata marehemu wanaokufa kwa magonjwa mengine ili kama wana corona wazikwe kwa tahadhari iliyo ya ziada. Rais anasema haoni umuhimu wa kupima, watu wazikwe kwa staha. Sawa, mnaweza mkamzika marehemu kwa staha, bwana Mheshimiwa Rais, alafu ukaacha huo ugonjwa kwa familia nzima, ukamwathiri mama, ukaathiri wajomba, ndugu na hata viongozi wetu wa kiroho ambao wanatupeleka katika nyumba yetu ya milele. Kwa niombe serikali tafadhalini sana, hebu liangalieni tena, angalieni tena ushauri huo. Angalieni tena ushauri huo. Tusaidiane katika kukabiliana na janga hili. Wasaidizi wa rais, mshaurini bwana mkubwa wetu akae katika mistari ya WHO. Hawa waliofanya wenzetu maamuzi hayo walifanya kwa busara na baada ya utafiti. Kuna serikali basi, ushauri wetu mwingine tunasema serikali iepuke mtego wa kuficha au kupunguza idadi ya waathirika wa vifo. Hili jambo tunalisisitiza sana na sana. Tusitumie mabavu katika kuzuia taarifa rasmi, kwani hata tukisema hakuna wagonjwa na hawafi, wananchi wenyewe ndio wanauguliwa na ndio wanaofiwa. Mazishi yanaongezeka. Hata nchi kubwa, mataifa makubwa, ndugu zangu, yamepigwa na jambo hili. Narudia tena, serikali yetu isifikiri tutailaumu kwa corona. Corona haikuanzishwa na serikali ya Tanzania au viongozi wetu. Corona ni ugonjwa ambao umesambaa kuanzia China kusambaa dunia nzima. Kwa hiyo tuiombe serikali ilione hivyo, na sisi wengine pengine mnaogopa wapinzani watatulaumu, sisi tunatamani tusaidiane na ninyi kumaliza janga hili. Tunapongeza hatua za awali zilizotangazwa na Benki Kuu ya Tanzania za kujaribu kunusuru uchumi wetu. Hata hivyo, bado serikali haijaonyesha mchango wake katika kuokoa kampuni binafsi au mashirika yanayochangia pato la taifa ambayo kiukweli yameathirika vibaya kutokana na janga la corona. Benki Kuu majuzi imetoa waraka wake ikieleza mambo kadha wa kadha katika sera za fedha na masuala hayo ambazo zinaweza zikasaidia taasisi zetu za kifedha kupunguza makali na kuwezesha mambo fulani fulani ya kiuchumi yasipate mkwaziko sana. Tunawapongeza Benki Kuu, tunaipongeza serikali kwa uamuzi huo, lakini bado tuna imani kuna mambo mengi ya kufanya na zaidi mtueleze basi watafiti wetu wamefind out nini. Ndio. Kwa mfano unasema sekta ya utalii. Katika sekta ya utalii imeathirika sana, imeathirika sana na itachukua muda mrefu kuinuka. Inahitaji angalau miaka 2 kurudia nusu ya uhai wake. Sasa serikali inasema kwamba watalii tayari wapo, ndege zimebukiwa zinakuja. Mheshimiwa Rais wetu amezungumza, watu wamemshangilia kanisani. Tunashukuru, tunatamani iwe hivyo. Lakini sisi wengine ambao tunaitwa ni matomaso, bado tunatomasika kwamba hapana, kwa sababu hatuna control ya utalii. Wenye control ya utalii ni wale wenyewe wanaokuja kutalii. Sasa kama kweli kuanzia miezi hii na msimu huu wa utalii tayari wana uwezo wa kuja, sina uhakika sana. Lakini niseme sekta ya utalii imeumia sana, na sekta hii inaajiri zaidi ya asilimia watu 500,000 wanaajiriwa katika sekta ya utalii pamoja na value chain zake, na ile wanasema unaposema value chain, utalii sio kwenda tu mbugani. Kuna ndege za ndani za kimataifa, ndege za kukodisha, kuna matour operator, kuna mahoteli, kuna wanauza chakula kule, kuna wanakwenda kufanya tour guide, kuna watu, kuna travel agents, yani kuna watu wengi wanaajiriwa na hiyo sekta, na ni sekta ya pili kwa ajira katika nchi yetu. Sasa unatambua serikali yetu kwa nia ya kutafuta mapato imeunda kitu kinachoitwa kikosi kazi cha kodi ambacho kina vijana wetu kutoka vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama viko katika kutafuta mianya ya kukwepa kodi katika sekta ya utalii. Hii ni sekta ambayo iko hoi. Ni sekta ambayo iko hoi sana. Sasa fikiria wewe uko hoi, uko hospitali, unakaribia kukata roho, jirani anakuja kukuambia na kudai fedha fulani. Nchi za wenzetu wanatoa stimulus package kuwasaidia hawa watoke kwanza kwenye shida. Sawa, inaweza kuwa kweli mnawadai, basi mkiwadai wakirudi basi kwenye barabara, kwa sababu nao kufanya kwao kazi kuna faida kwa taifa, sio kwao peke yao, wanazalisha fedha ya kigeni ya nchi hii. Wawezesheni watu hawa warudi kwanza, wasimame barabarani, then mwakamue kodi. Hiyo ni sahihi kabisa, wala sipingi. Lazima kodi ya serikali ilipwe, lakini timing ni wakati gani tunawasukuma watu wetu hawa kuweza kuwa squeeze kwenye masuala ya kikodi. Kwa hiyo tunaomba sekta ya utalii kipekee kabisa ambayo imepigwa, nikisema imepigwa, imepigwa kweli, mahoteli yote yamefungwa. Imagine Dar es Salaam hapa, hoteli Hyatt imefungwa, Serena imefungwa, Protea imefungwa, mahoteli yote makubwa Dar es Salaam yamefungwa. Hali kadhalika Kilimanjaro, Arusha, Mbugani, kote mahoteli yote yamefungwa. Alafu serikali inatuambia leo hatujaathirika kiuchumi, bado tuko stable. Come on. Naomba tuwe serious kidogo. Tunaona haya mambo na tunayaelewa. Serikali iwe na ukweli katika jambo hili, kwa sababu tukificha msiba, hakika siku sio nyingi, tukificha ugonjwa wa msiba utatuumbua. Kwa hiyo serikali itafute na ijenge mahusiano mwema na sekta binafsi. Viongozi wa serikali watambue na kuheshimu utamaduni na nidhamu ya kufanya biashara, na wajue kwamba kufanya biashara Tanzania hakuhitaji kuwa hisani ya serikali. Serikali waone ubia kati ya sekta binafsi na wao, kama kwa pamoja waweke mazingira wezeshi, sekta binafsi izalishe, nchi ipate neema. Na ni kosa kubwa linafanywa kwenye nchi yetu, bado tuna mindset ya kufikiria kila mfanyabiashara ni mwizi. Wenye mamlaka kwenye serikali ni oda kwa wafanyabiashara, mambo makali makali, kwamba mfanyabiashara anaonekana bado ni mwizi tu. Corona hii imeathiri uchumi wetu kwa kiwango kikubwa na bado itaathiri. Kwa hiyo serikali tunaiomba ilione hilo na iliheshimu.
Elimu na kampeni kubwa ya ufahamu na uelewa iendelee ili kusaidia watu wetu wabadili tabia, wabadili mwenendo. Tueleze ukweli kuwa corona si jonjo la kupita kwa siku mbili au tatu. Tusi take light, tusichukue kwa wepesi ili gonjwa la corona. Dunia nzima imelia, sisi ni kina nani? Sawa, tunamwomba Mungu wetu na Mungu wetu atusaidie na tuendelee kumwomba, lakini tusiache kuchukua tahadhari zote nyingine zinazostahili. Viongozi wetu wakubwa wanaposema hiki kitu kinapita na kila kitu kitakuwa nomo, Watanzania nao wanashangilia, wana relax. Lakini ukweli ikitokea kutokea, ni bora basi hata kama yatakuja kuwa mepesi, tujiandae kwa mazito, hatutapata hasara. Lakini tukijiandaa kwa mepesi yakaja kuwa mazito, tutakuwa hatuna kumlaumu zaidi ya sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, haya ni sehemu ya ushauri ambao tunatoa kwa watu mbalimbali wanaojihisi kuwa na afya zisizo na uhakika, wajitenge wenyewe, huku wakiendelea kujihudumia kwa kufuata ushauri wa kitaalamu. Kadiri tunavyozidi kuambukizwa, miili yetu nayo inaendelea pia kujenga kinga. Lakini ni maambukizi hayo hayo au maambukizi hayo kwa kweli yasiwe na madhara makubwa sana kama tutakuwa tumejenga kinga zetu za kutosha. Familia nyingi zimepoteza ndugu zao kwa janga hili. Idadi halisi kwa bahati mbaya sana haijulikani. Hata uhai wa mtu mmoja ukipotea ni hasara kubwa kwa taifa. Tusisubiri wafe wengi zaidi ndipo tujue ubaya wa janga hili. Tuendelee kulishauri, tuendelee kulikumbusha taifa letu na Watanzania wote kuwa hatua ya kwanza ya kuepusha janga hili ni kila mmoja wetu binafsi kuweza kujikinga. Uchunguzi wa timu iliyoundwa na Waziri Ummy, tunaomba sasa basi, kama alivyoongea rais leo kwamba itatangazwa na rais na waziri mwenyewe, itupe basi taarifa ya yale maabara. Lakini bado tunasisitiza kupima kwetu ni jambo la msingi sana, na kama maabara tunafikiri ina walakini, tusilaumu maabara, maana maabara inajengwa na sisi binadamu. Kama maabara ina shida, weka vifaa pembeni, tafuta vifaa sahihi, weka. Hii ni wiki ya pili tunaambiwa maabara inatengenezwa, inatengenezwaje? Wakati nchi nzima inahitaji kupima. Tunawapata wapi weledi, audacity ya kusema kwamba hatuna wagonjwa, wagonjwa wako mahospitali wakati hatuwapimi. Corona haiangalii tu wagonjwa walioko hospitalini na vituo vya hospitali vya serikali, kuna watu wengi wanaugulia katika familia zao. Sisi kama chama cha upinzani tutaendelea kutoa ushauri kwa serikali na vile tunatafakari na sisi tufanye nini katika muktadha huu. Sasa kwa kuwa sisi kama familia pana ya Chadema tunatambua na kuheshimu sana kazi kubwa inayofanywa na madaktari, wauguzi na watumishi wote wa kada ya afya. Na kwa kuwa tunatambua kwa unyenyekevu mkubwa utayari wao wa kuhatarisha maisha yao ili kuokoa maisha ya wengine, kwa kweli, na kwa kuwa tunatambua madaktari, wauguzi, watumishi kadhaa katika sekta ya afya nao wamepoteza maisha yao, kuna ambao wameshapoteza maisha yao na baadhi hata ya ndugu zao. Na kwa kuwa tunatambua kuwa baadhi yao ni waathirika na wanapigania maisha yao sasa kutokana na kuambukizwa wakiwa katika huduma bila kuwa katika mavazi rasmi ya kinga ya kutosha, yaani PPE, na kwa kuwa wengi wao wameendelea kutoa huduma bila PPE, na serikali yetu imejikongoja katika kuweka wazi mpango kamili wa kutoa vifaa hivi maalum vya kuwakinga. Hivyo basi, Chadema tunatafakari namna bora ya kuja na mkakati shirikishi utakaolenga kuwaokoa waokozi wetu. Hawa watumishi wetu katika kada ya afya tunawaita waokozi wetu, waokozi. Kwa hiyo lazima na sisi tuanzishe program ya kuwaokoa waokozi wetu. Sasa nihitimishe, ndugu wa Tanzania, kwa kusema mafupi mafupi yafuatayo. Tunaomba viongozi wetu wa serikali watuelewe. Yaani watuelewe kabisa, watuelewe. Wajue kwamba haya tunayofanya sio kwa sababu tuna nia ya kushindana na yeyote, ila ni kwa sababu tuna wajibu ambao tumepewa kwanza na Mungu, na pili na baadhi ya Watanzania wenzetu walioamua kuwa ndani ya Chadema na hata wasio ndani ya Chadema, kusema ili baadaye tuseme tulisema. Tuseme tulisema.
Tunatambua wajibu tuliochagua unatokana na dhamira ya mioyo yetu. Ni utume ambao hauwezi kupindishwa kwa kiwango chochote cha fedha, mali au cheo. Mapigo na misukosuko tunayopitia kwa kuthubutu kusema ukweli mnayaona. Tunalazimika kukubali kuteswa katika kuupigania tunayoyaamini. Yawezekana tukawa wachache kwa idadi, lakini tukawa wengi kwa dhamira za mioyo yetu. Ndugu wa Tanzania, mabadiliko yoyote makubwa hasa ya mifumo hayaji hivi hivi kimzaha. Dira ya mabadiliko huhitaji watu kujitoa mhanga, tena kwa muda mrefu. Na kadiri maumivu yanavyozidi kuwa makali, ndivyo tunavyozidi kutambuana. Silaha yetu tunaitambua na lazima ije kuwa umoja wetu. Tutaendelea kutumia ili kukamilisha jukumu zito na adimu tuliloanza kwa pamoja. Watakaostahimili hadi mwisho wanaweza kuwa na bahati ya kuiona Kanaani. Hakika ndoto ya taifa letu ya uhuru wa kweli na mabadiliko ya kweli inamhitaji kila mmoja wetu, aliyeko kwenye siasa na aliyeko nje ya siasa. Hatuhitaji kibali cha yeyote kupangiwa ratiba ya kutaka uhuru wetu, uhuru wa mawazo. Tusikilize wengine na sisi tusikilizwe. Nawashukuru sana Watanzania wenzangu, nawashukuru sana kwa wale ambao mmeniangalia na ambao mmenisikiliza. Nimeongea haya kwa nia njema, narudia kwa mara nyingine, nikiwasilisha mawazo ya kamati kuu ya chama chetu, nikiliombea taifa hili yote yaliyo mema katika kuendelea kukabiliana na janga la corona na mengine mengi ambayo Mwenyezi Mungu atayaruhusu yapime ustahimilivu wetu. Nawaombea wote wenye mamlaka unyenyekevu katika kulikubali na kulikabili jambo hili. Nawaombea sana.